Ndio mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu bwana, mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli, lakini siko peke yangu, niko naye Yusuf Katalambula. Karibu tukupeleke viwanjani, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kutazama rekodi ambazo zinaendelea kuandikwa na klabu ya Yanga. Hakika Yanga imeendelea kuwa bora kweli kweli, na rekodi kila siku zinaandikwa ndani na nje ya uwanja. Yanga wanaendelea pia kutengeneza ufalme ambao watu wengi wanatamani kutengeneza wao. Sasa ni nyakati zao, tunaweza kusema ni nyakati nzuri kwa klabu ya Yanga. Lakini kabla sikujuza ni nyakati hizo zinazungumza vipi na rekodi hizo ni zipi, wacha nikwambie tunapo nguvu na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati mwezi huu utapata ofa kem kem, misumari, usafiri, lakini punguzo la 30% kwenye kila bati moja ambayo utakwenda kununua. Kwa nini upate shida? Kwa nini uteseke wakati tupo kwa ajili yako na tupo kwa ajili ya kukuhudumia? Yusuf Katalambula, uko vizuri?
Nimepoa kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri?
Kabisa.
Yanga na Ihefu ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli. Tuanzie hapo kabla hatujakwenda kutazama rekodi ambazo tumeziandaa leo hii.
Sahihi.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani mpaka 120?
Nafikiri ilikuwa ni mwendelezo tu wa rekodi ambazo zimewekwa, ikiwa na maana kwamba Young Africans huwa na struggle sana kufunga Ihefu wakiwa nje ya Dar es Salaam, kwa maana wakiwa katika mkoa wowote mbali na Dar es Salaam, basi Yanga huwa na struggle.
Ndio.
Tumeona katika ligi tangu wapande daraja michezo yao miwili Young Africans wote wameweza kupoteza kwa goli 2-1. Lakini ukiangalia huko nyuma kati Ihefu akiwa championship walikutana na Young Africans, Young Africans alifuzu kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa jana ulikuwa ni moja ya mchezo mgumu sana kwa klabu ya Young Africans kutokana na Ihefu. Mecky Maxime aliandaa vizuri timu yake, lakini pia experience ya wachezaji ambao wapo nao Ihefu, ukiangalia kuanzia kwa backline yao Joshua Onyango, Tamim na wengine wengi ambao wapo kina Marouf Tchakei, kina Duke Abuya. Kwa hiyo Ihefu bado ni timu bora na ina wachezaji wengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Young Africans, lakini ubora wa experience waliokuwa nao Young Africans wameweza kupata ushindi wa goli moja, imewapeleka hatua finali.
Ndio, ubora na uzoefu ambao wako nao klabu ya Yanga ndio ambayo imepeleka Yanga hatua ya fainali katika kombe la CRDB Federation Cup. Hakika ni mambo mazito kweli kweli. Jina langu mimi naitwa Yusuf Katalambula, ama naitwa Nicholas John. Nikupe challenge hiyo, je, unaweza kunijibu? Nimekuwa na mzee wa challenge mbalimbali siku hizi.
Upo vizuri, upo vizuri.
Niko vizuri kwenye challenge.
Upo vizuri.
Sawa, Yusuf Katalambula, bana tutazame sasa rekodi ambazo Yanga wanakwenda kuandika.
Naam.
Hii ni fainali ya ngapi mtawalia? Tuachane na kubeba ubingwa wa FA zamani, lakini sasa hivi ni CRDB. Umeelewa vizuri?
Yes.
Hii ni fainali ya ngapi kwa misimu ya hivi karibuni Yanga wanakwenda kuiandika?
Okay. Young Africans amecheza finali nyingi sana, lakini tunaangalia zile mfululizo, si ndio?
Mfululizo, yes, kwenye miaka hivi karibuni mpaka hii ya leo ambao wanakwenda kuingia, ambao watakutana na Azam FC.
Yes, yeah. Hii ni fainali yake ya 4 mfululizo.
Ndio.
Ya kwanza alicheza mwaka 2020-21, alicheza na Simba Sports Club akapoteza kule Kigoma, goli lilofungwa na Tadeo Lwanga.
Okay, yes.
Msimu wa mwaka 2021-22 akacheza fainali na Coastal Union akaweza kupata ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Ndio. Very sure Katala.
21-22 akacheza fainali na Azam FC akaweza kupata ushindi goli moja la Kennedy Musonda. Alafu msimu uliofuata ndo hapa anaingia fainali dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo unaona fainali 4, amepoteza moja, ameshinda 2 na moja ndio hii hapa anaenda kucheza na Azam ambaye alicheza naye msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo ni fainali 4 mfululizo.
Ndio.
Ya nyuma yake ndio ilikuwa ni nafikiri ni Simba na Namungo. Kwa hiyo tangia hapo yeye akawa anacheza fainali tu mpaka hivi leo.
Okay. Rekodi hii ya kucheza fainali hasa kwenye kombe hili la FA misimu minne mtawalia, unadhani hasa nini kinachagiza Yanga kuingia kwenye hii rekodi mpya ambayo wamekwenda kuiandika? Misimu minne wameingia fainali nne ndani ya misimu hiyo minne.
Fainali 4. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Amekosa ubingwa msimu huu, miwili amechukua, msimu mmoja ndio huu.
Mmoja.
Hii inachagizwa na nini hasa?
Ubora wa kikosi chao, lakini pia njaa na shauku ya wao kuweza kufanikiwa, kwa sababu wakati Simba anachukua makombe yake manne, alichukua na makombe ya FA mawili.
Ndio.
Wakati huo Young Africans yeye alikuwa anatoka Kapa.
Ndio.
Kwa hiyo ubora wa kikosi chao, lakini pia shauku na njaa ya kuweza kupata mafanikio ndio inafanya waendelee kucheza fainali. Ukiangalia Young Africans mechi zao za ligi wanapozicheza hazina tofauti sana na mechi zao wanazocheza za FA, tofauti na timu zingine.
Yeah.
Young Africans kwenye mechi yao CRDB anacheza inaonyesha kabisa kwamba huyu kuna kitu fulani anakihitaji.
Ndio.
Lakini ukiangalia baadhi ya timu zingine unaona kabisa mara wanaweza kufanya rotation. Lakini ukiangalia Young Africans yeye bado amekuwa na shauku na hamu ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ubora wa kikosi chao na kile ambacho nafikiri kabla ya mechi hii aliongea kocha Miguel Gamondi akasema kwamba bado hatujaridhika na tunahitaji kombe hili.
Yeah.
Hiyo inaonyesha kabisa kwamba wao malengo yao waliojiwekea kwamba kombe hili kuchukua kwao ni lazima. Kwa hiyo ukiongezea pia na malengo ambayo wanajiwekea ndio inafanya waweze kucheza fainali 4 mfululizo.
Ndio. Fainali itakuwa ni fainali ya aina gani? Wanakutana tena Yanga na Azam. Ikumbukwe kwenye ligi Azam amefunga Yanga. Kwenye haya mashindano pia msimu kabla msimu huu Yanga ilichukua ubingwa mbele Azam. Hii ni fainali ya aina gani Yusuf Katalambula? Tumalizie hapo.
Hii inakuwa mechi yao ya 4 kukutana na Young Africans na Azam kwa msimu huu.
Ndio.
Mchezo wa kwanza walikutana katika ngao ya jamii, Young Africans akaweza kupata ushindi.
Ndio.
Lakini mchezo wa pili wakakutana kwenye ligi, Young Africans akapata ushindi. Mchezo wa tatu wakakutana kwenye ligi, Azam akapata ushindi.
Ndio.
Kwa maana Yanga ameshinda 2, Azam ameshinda 1. Huu ni mchezo wa tatu ambao wanaenda kucheza.
Yeah.
Ukiangalia Azam FC hajachukua kombe lolote msimu huu na analihitaji sana kombe hili.
Yeah.
Ukija kwa upande wa Young Africans amechukua kombe moja la NBC Premier League, anahitaji na kombe hili kama malengo ambayo wao wamejiwekea.
Ndio.
Kwa hiyo bado naamini utakuwa ni mchezo mgumu na yote atakayekuwa bora siku hiyo ndio anaweza akawa bingwa katika kombe hilo. Lakini kwangu mimi ukiniambia nani nampa asilimia kubwa, bado naweka 50-50 na yoyote anao uwezo wa kuchukua kombe hili.
Ndio, 50-50 na yoyote yule anaweza kuchukua kombe hili, lakini nikukumbusha Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza maplotebo mazuri ya kisasa yenye viwango kwa bei tofauti tofauti. Njoo na pesa yako bwana kiwandani kwetu Mabibo Hostel ili uweze kuchagua bidhaa bora kweli kweli. Lakini ukifika hapa umefika sehemu sahihi, utapokelewa na watu ambao wana umakini kweli kweli, na mwisho wa siku utatengenezewa bidhaa yako kwenye ubora wa hali ya juu. Yusuf Katalambula bana, hamna kumpa moja kwa moja kati ya Simba na Azam nafasi ya pili.
Hakuna
Wakumpa moja kwa moja nafasi ya pili kati ya Simba na Azam.
Simba na Azam wakumpa moja kwa moja nafasi ya pili? Hakuna. Kwa sababu nikiangalia Young Africa nani Azam pamoja na Simba wote wamebakisha mechi tatu tatu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwenye mechi tatu za Simba, Simba ana Geita pamoja na Kagera Sugar na Azam Geita na Kagera Sugar.
Yeah.
Kwa maana wawili wao na wawili wao Simba ameshamaliza na Kagera Sugar na Azam ana Kagera Sugar pamoja na Geita.
Ndio.
Hizo ndo zinaweza zikawa mechi ngumu kwake Azam.
Ndio.
Kama Azam anaweza akazicheza vizuri, anaweza kwa maana ya Azam kama akimaliza akashinda zote na Simba akashinda zote, itaangalika magoli.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi Azam ana advantage ya kuwa na magoli 6 ambayo yapo kibindoni. Azam nafikiri kwa Kagera Sugar pale ndo kunaweza kuwa na changamoto.
Okay.
Anaweza labda akadondosha hapo, lakini kama hapo atavuka hapo, sioni Azam akipoteza katika michezo yake mitatu ambayo imesalia.
Sawa. Haionekani Azam ikipoteza kwenye michezo mitatu iliyosalia, lakini Simba nao si kinyonge, michezo yote itapigwa Dar es Salaam Tanzania kwenye uwanja wao wa nyumbani. Tusubiri kuona. Mimi naitwa Nicholas John, kwa heri.